Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Kuolewa ndiyo ndoto kuu ya kila mwanamke aliyekamilika, ila kama una tabia hizi utazeekea nyumbani. Tamaa ya utajiri. Pasipo kutambua, kuna vitu hutafutwa, na hapa wengi hupoteza bahati zao kwa kukataa. Wengi wenye kipato cha kawaida na kujirahisishia kwa wenye nazo, ambao kwa bahati mbaya wengi wao huwa sio waoaji bali ni wachezeaji tu. Dada zangu, utachezewa sana. Dharau, malingo, kiburi na mashauzi. Husalimii watu, yaani wewe kila mtu akikusogelea na kukujaribu kuzungumza na wewe unaanza kumpandisha na kumshusha kisha unamsonya. Dada zangu, utazeeka nyumbani. Wengi wataishia kukupotezea wakijua aidha umewadharau au tayari una mtu wako, ndio maana nyodo nyingi unazo. Huswali. Hakika lazima wahuni watapata nafasi ya kukushawishi na kukuchezea mpaka ukachakaa na kukosa mvuto. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa baraka. Ukimuomba hakika atakuepusha kuingia midomoni mwa dudu na fisi wanaokuvizia na kuja kama malaika ili wakupate tu. Mwenyezi Mungu atakupa ufahamu wa kuwatambua na kuwashtukia mapema. Kuvaa nguo za ajabu ajabu kama changudoa. Sijui ni nani aliyewaambia kuwa mkivaa hivyo mnapendeza. Unakuta binti unavaa kama mcheza show za kasino, yaani akipita nguo inaonyesha kila kitu, akiinama ndio balaa kabisa, yaani kimini kinafunuka kila kitu nje. Kwa staili hiyo nani atakupeleka kwao? Yaani utazeekea nyumbani dadangu. Kujipaka marangi ya ajabu ajabu usoni kama mwali wa kipembe au kizalamu, kwanza mnatutisha tu. Kupenda kujirahisisha au kujipendekeza pendekeza kwa wanaume kwenye vikundi vya wanaume umo, yaani ukiguswa kidogo tu twende, utazeekea kwenu nakwambia. Kuwa na picha karibia 5,000 au 500 Facebook, Twitter na kadhalika, halafu picha zenyewe hazieleweki, yaani zimepigwa katika mavazi au mapozi ya ajabu ajabu, mara umebinuka makalio, mara tumbo, mara mdomo. Dada zangu, utazeekea kwenu kwa kweli. Umbea hauna siri, yaani wewe kila unachokiona unaongea na kulopoka lopoka tu, huna breki. Tabia gani hii? Utazeekea kwenu. Kama imekuchoma.